Wako sera ya Wazanzibari. Wazanzibari walikuwa ni watu wa ajabu, wanatangaza jambo la ukabila. Tukasema kama ukabila mnaweza kutangaza ukabila huo, serikali inatangaza ukabila. Tunataka watambue kwamba ni muungano ndio ulio waunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Sasa tuliwaeleza haya. Sisi Wazanaki kwetu mwanamume ni mwiko kuingia jikoni. Bibi harusi, unapomwona mumeo ameingia jikoni, chukua mwiko mpige wa kichwa. Mama Maria mke wangu alishawahi kunifanyia hivyo hivyo, nakumbuka vizuri sana alinifanyia hivyo kwa Wazanaki. Lakini nyinyi kwa sababu sio Wazanaki, mumeo akiingia jikoni mshukuru, amekusaidia katika jambo la kupika. Lakini sisi kwa Wazanaki, mwanamume ukiingia jikoni unapigwa na mwiko ili siku nyingine usirudie tena. Kwa hiyo pia nikushukuru sana baba mchungaji Myovokie, ni rafiki yangu wa karibu sana. Hata wakati ule kipindi nataka tupigania uhuru, ni moja ya wazee ambao walitufanyia maombi wakati ule Tanzania inaitwa Tanganyika. Kwa hiyo baba mchungaji Myovokie, nikushukuru sana, ni moja kati ya wazee ama ni moja kati ya wachungaji ambao mnaombea Tanzania inakuwa na amani. Kazi unayofanya wewe ni kubwa kuliko kazi ya rais wa nchi. Nataka utambue hivyo na uelewe hivyo. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, niwashukuru na niseme jamani, asante, nashukuru. Ndugu zangu wa Tanzania, niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze wa Tanzania, mimi mliponichagua, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata mkinichukia baadhi ya Watanzania, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Niliona niwaeleze haya, na kwa bahati nzuri hata baba Myovokie, wewe ni shahidi. Ni lazima tuelezane ukweli. Lakini bwana harusi, na wewe nataka nikueleze ukweli. Zamani mtu alikuwa akioa Jumamosi, Jumapili honeymoon, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mpaka siku za kazi ni honeymoon tu. Lakini katika serikali ninayoiongoza mimi, unaweza ukajilaumu ukasema ni bora ningeoa jana Jumamosi, sherehe yangu ingefanyika jana hiyo hiyo, ili kusudi leo ningesali ningepumzika. Lakini leo ni harusi na leo hii ikawe ni honeymoon, ili kusudi kesho ukachape kazi. Nasema uongo baba Myovokie? Myovokie yuko wapi? Huyu huku. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Alafu nilitamani nikuone. Kwa hiyo niliona lazima nieleze haya mzee wangu. Wewe ni kati ya wachungaji ambao hata ukiwa unahubiri pale, hata nikitoka huko nina hasira, nikisema leo nikitoka hapa lazima nikatumbue mtu, Myovokie, nikisikia maneno yako tunasahau hata kutumbua. Yaani ungekuwa Msukuma tungekichapa hapa hopi wa Karabaka kodi nato kwa Wasukuma mwangaruka mababa. Lazima tuelezane ukweli. Lakini nikushukuru sana MC Baraka. Wewe ni MC wa tofauti mno. Tunataka ma MC kama hawa. Mnapoambiwa mlete ma MC, hawa ndio ma MC. Tunataka ma MC wanaokwenda na wakati. Tunataka ma MC wanaojua protocol.
Ambaye hata ukimwambia endesha shughuli, aendeshe shughuli kutoka ndani ya moyo. Maanake ma MC tusipoeleza ukweli tutatenda dhambi mbele za Mungu. Ni lazima tuwaeleze ukweli. Kwa hiyo MC Baraka, nikupongeze, unachapa kazi nzuri. Najua hata maneno maneno inawezekana yapo, lakini wewe usijali, chapa kazi, kwa sababu Mungu alishakuteua ufanye kazi. Nasema uongo baba mchungaji? Saa zingine hawa vijana tusipowaeleza wanajisahau. Alafu mwisho wa siku tukitumbua, hatupendi kuwa tunatumbua tumbua watu, lakini wanatukera. Baraka MC, nikupongeze mno kwa sababu nakufahamu, hata Dodoma tulikuwa wote, hata Dar es Salaam ulikuja pale Diamond Jubilee tukafanya wote, hata Kigoma juzi juzi tukafanya wote. Hivi nakufikiria fikiria, nikikuangalia sura yako unapendeza pendeza kuwa hata mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niliona niseme haya ndugu zangu, nikupongeze bwana harusi, umeoa mke mzuri, mke huyo ukamtunze, ukaishi naye vizuri, usifate maneno ya watu wengine. Na mama, nataka nikwambie, saa zingine unakuta mke akigombana na mume kidogo, unakuta maneno, ukisema cha nini, wenzio wanasema watakipata lini. Haya ni maneno ya wale wanawake ambao waliingiliwa na shetani. Wewe ni mtu wa Mungu, ukishaona mumeo amekukwaza, kimbilia chumbani ukapiga magoti umuombe Mungu, inawezekana hasira zikaondoka. Kwa hiyo niliona niseme haya na niwapongeze sana. Ila katika ndoa, ndoa ili iwe ndoa ni lazima mkatafute hela pamoja na kumomba Mungu, kwa sababu msipokuwa na fedha mnaweza mkanunua mbwa mzuri nyumbani akakua kwa ajili ya kuwang'ata watu, mkakosa hela akawang'ata wenyewe. Sasa ni lazima tuelezane ukweli katika haya. Nasema uongo ndugu zangu au nawachosha? Kwa hiyo bwana harusi, ukaishi vizuri na mke wako. Najua mtasikia maneno, anaweza akaja mtu akasema tu, saa ingine hata hivyo vitu mumeo hafanyi, akasema nilimwona mumeo akiwa na msichana wanatembea wanapita hivi. Mwambie ni kweli, kwa sababu ni dada yake, ili kusudi umkate asilete tena umbea. Kwa hiyo niliona niwaeleze hayo, lakini hata Bestman na wewe nikupongeze, na Maton, sijui kama mko ni kitu kimoja, hau huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, niwapongeze mno. Hizi ndoa za kuchukua mabesti mani, huyu wa mke mwingine, huyu wa mume mwingine, saa zingine watu ndio maana wanapigwaga chupa, kwa sababu hata mimi siwezi kukubali kuona mke wangu analishwa keki pale. Nasema uongo baba Myovokie? Kama nakosea mzee, ni bora unieleze ukweli. Lakini la mwisho niwashukuru sana watu wa mapambo, mmefanya kazi nzuri. Watu wa picha mmefanya kazi nzuri. Niwashukuru hata watu wa vyakula. Sijui kama nimewahi chakula au nimechelewa, lakini lazima hilo tuambizane. Haya nimejaribu kuchomekea tu ndugu zangu. Lakini kingine, yote kwa yote, nawaomba ndugu zangu tulipe kodi, ili kusudi kodi hizi ziendelee kujenga barabara. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, katika chochote tumtangulize Mungu mbele. Nimefurahi kuona hapa soda, maji na vinywaji vingine. Hivi ndio kinywaji cha kumtukuza Mungu. Saa zingine kuna mtu anaweza akasema mbona ile sherehe haina sijui vinywaji hivi vingine. Hapana ndugu zangu, hatuwezi kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, lazima tuwe wa kweli. Baada ya kutamka hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza jamani.